محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع
Jina lake ni Amr ibn Thabit ibn Waqsh. Huyu hakuslimu na ni katika kabila la Bani Abdul Ashhal. Alislimu baadaye, fa innahu ta'akhkhara islamuhu ila yaumi Uhud, alichelewa kuslimu mpaka siku ya Uhud. Fa aslama yawma idhin, siku ya Uhud ile vita ndio leo, yeye ndo akafanya nini? Akaslimu. Wa qatala, na akaenda vitani akapigana. Faqutila qabla an yasjuda lillahi sajda, akauliwa kabla ya kufanya amali yoyote. Na meslimu akaingia vitani kabisa akafa. Fa akhbara anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo kwenye Sahih Bukhari akaelezea akasema, amila qalilan wa ujira kathira, amefanya tu kidogo. Amefanya nini? Ameslimu. Amefanya maneno ni amala, na kukiri kwa moyo pia ni amal, amalul qalb. Kwa amefanya kidogo na amepata ujra mwingi. Kwa hiyo Usairam Amr ibn Thabit ibn Waqsh hakufanya chochote kwenye Uislamu zaidi ya kuslimu, na baada ya kuslimu tu akafariki radhiyallahu ta'ala anhu, akawa ni mtu wa janna na hajafanya chochote, hajasujudu hata sijda moja. Na mfano wa huyu ni yule Rakib. Al-Hafidh Ibn Kathir ametaja kwenye tafsiri yake baada ya aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, ametaja qissa wa jawada isnada. Asema yule Rakib aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampanda kipando chake kawa yazunguka yamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaambia kama ambaye huyu yakusudia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wataka nini? Akaambia namtaka Rasulullah. Akaambia asabtahu, umempata, ndio mimi yani. Akamwambia akhbirni anil iman au allimni mal iman, hebu nifunze iman ni nini. Akamwambia al-iman an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi. Akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza akamwambia aqrartu, aqrartu, nimekubali. Pale pale baada ya kusema aqrartu, yule ngamia wake akamwangusha, akampiga teke, akafariki pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule mtu, kisha akawageukia masahaba wake akawaambia, raaitu malakaini yadussani ala famihi athimar min thimari aljanna, nimeona malaika wawili wakimuingiza kwenye mdomo wake matunda katika matunda ya peponi. Fa innahu mata jaw'ana, huwa alikufa alikuwa na njaa. Kisha akasema huyu mkitaka kuangalia katika watu wa janna, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, muangalieni huyu. Kwa huyo hakufanya kwenye Uislamu isipokuwa kauli yake aqrartu, hivyo tu akafa na akaingia peponi, akawa ni watu wa janna. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.